For the public consumption. Gentleman is here.
Ni tarehe 15 mwezi Machi mwaka 2024 kupitia Big Boys Neighborhood Interview, rapper Kanye West pamoja na Ty Dolla Sign walipofanywa na Big Boy baada ya kuachiwa kwa albamu yao ya Vultures. Kanye West aliweka wazi kuwa kipindi cha zamani ambacho alikuwa akidate na Amber Rose kama mpenzi wake, aliwahi kutaka kumshawishi yani Amber Rose pamoja na Nicki Minaj wakutane wote watatu kimwili. Hii inaitwa threesome. Sasa hakuachia full details ya nini ambacho kilitokea kama ilishindikana ama la, lakini hiyo ilikuwa ni katika kipindi ambacho alikuwa akitayarisha single ya Monster ambayo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza Amber Rose kumkutanisha Nicki Minaj pamoja na Kanye West ambaye alimshirikisha the female rapper huyo. Sasa kuna hiki ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi ni kupitia latest interview hii inaitwa The Download Interview ambayo rapper Kanye West amefanywa na Justin LaBoy na kuzungumzia mambo mbalimbali kumhusu Drake, lakini pia huku ndiko ambako ameweza kupreview ile single itwayo Like That Remix ambayo ameweza kwa diss J. Cole, Drake na ni kazi ya Metro pamoja na Future, so ameweza kuingiza line zake kwenye hiyo kazi na inapatikana kwenye akaunti yake ya YouTube. Sasa kupitia hii interview Justin LaBoy, mmoja swali ambalo amemuuliza Kanye West ni kuwa ikitokea Bianca Censori ameweza kumruhusu Kanye West ya kuwa wanahitaji kufanya threesome, yani Kanye West kupewa mamlaka kukutana kimwili na mwanamke zaidi ya mmoja akiwemo mke huyo Bianca Censori, so amchague mtu mwingine. Je, kwenye akili yake anadhani nani ambaye anaweza kumchagua, yani kumselect kwamba wakutane kwenye suala hilo? Na Kanye West akutumia muda kidogo kufikiri, na hiki ndicho kipindi ambacho Jason LaBoy, huyu host wa The Download Interview, akamwambia kwamba nafahamu maybe naweza nikawa namjua mtu ambaye unataka kumtaja hapa, lakini nataka uzungumze mwenyewe. So ambacho anakimaanisha ni dhani ya kuwa Kanye West angemtaja Nicki Minaj kama ambavyo alimzungumzia kupitia The Big Boys Neighborhood Interview, lakini hapa ikawa ni tofauti. Kanye West akamtaja mke wa aliyekuwa rais wa nchini Marekani Barack Obama, Michelle Obama, ni kuwa ana wish angepata nafasi ya kukutana naye kimwili, lakini sio yeye tu, akiwa pamoja na Bianca Censori ama kwenye so hiki ni kitendo, yani baada ya kuweka hilo wazi kumtaja Michelle Obama, wote wakacheka kwa nguvu, yani huyu host pamoja na Kanye West, na kuishia hapo akatumia neno kali kwa kusema kwamba go to the president's wife. So hiki ni kipande cha video ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi kubwa sana. Kanye West imekuwaje ameamua kuja na maamuzi ya kumselect Michelle Obama ambaye ni miongoni mwa watu ambao wana heshima zao, yani kutokana na namna ambavyo amekuwa akijikeep na kwa hadhi ya kwa first lady wa aliyekuwa rais wa nchini Marekani Barack Obama. Sasa baadhi ya watu kwenye comments nimeona wanasema kwamba huenda kwa sasa Kanye West tayari amekwisha kuacha kutumia madawa yake ambayo yanamfanya kwa mtulivu na kutokusema maneno ya ajabu kama haya, and that's why hiki kitu kimeweza kutokea. Sikia hiki ambacho nikisema hapa Kanye West, na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
Your wife, who's one other woman y'all gonna have a threesome with? You can pick anyone in the world. There's just one person. I think I know what you're thinking, but I'm not even gonna say no names. I just want to see what you would think.
Michelle Obama. Got president's wife.
Get in the know, come on and get